Jiachieni mikononi mwa Bwana. Yeye anajua tutakapochafuka, ana uwezo wa kutusafisha. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Neema inayovuka taratibu za kidini ndiyo mada yetu ya leo. Neema inayovuka taratibu za kidini. Kuna wokovu na kuna taratibu za kidini. Sijui kama nitakuwa ninafundisha sana kwa sasa hivi, unisikie tu vizuri. Hata wale wageni mlioko mahali hapa ambao si Waadventista, hii itawafaa sana. Kuna taratibu za dini na kuna wokovu. Waumini wengi including Waadventista wa Sabato wamepanda kutoka kwenye upagani, wamekuja kwenye Ukristo wakiutafuta wokovu, lakini walipofika kwenye Ukristo, shetani amewakamata kwenye kitu kinaitwa taratibu za kidini. Yaani akiona amewahi shule Sabato, amenunua mwongozo wa kanisa, amekariri imani za msingi 28, anatembelea washiriki, anaona tayari ni wokovu. Ngoja niwaambie, wokovu ni neema, lakini taratibu za kidini ni kutimiza matakwa ya dini. Na ndio maana nimependa sana wimbo wa kwaya ya Kisiwani, ni Kisiwani bila shaka kama sijasahau. Wanasema Mlawi, kuhani na Msamaria wanapita kwenye jaribu la wokovu. Walawi, mkiwasikia Biblia inasema Walawi, unaongelea kitu cha ajabu na makuhani. Watu ambao siku ya Sabato hata mate walikuwa hawatemi. Tazama hapa, hawatemi mate siku ya Sabato. Wanasema hivi, yataangukia kwenye majani na majani yatakuwa kama yamemwagiliwa, yatastawi, watakuwa wamefanya kazi siku ya Sabato. Ukisikia kuhani na Mlawi ni mtu ambaye hata kisikizo cha koti kilikuwa kinapimwa kisije kikawa kizito akabeba mzigo siku ya Sabato. Ukisikia Mlawi na kuhani ni watu ambao siku ya Sabato walikuwa hawavai koti hivi, walikuwa wanatundika kwenye miti. Akiamka Jumamosi ni kuingiamo tu, habebi koti kuvaa, atafanya kazi siku ya Sabato. Sasa mwenzangu, na wewe ambaye alfajiri tumeshauliza mama fulani, pasi iko wapi? Nimegundua gauni langu limejikunja. Tutaokolewa kwa neema tu, marafiki zangu. Yaani sikiliza, tukitembea na taratibu za kidini tukadhani ndio wokovu, nawaambia kwa jina la Bwana hatuwezi kutoboa. Tunamhitaji Bwana. Ukisikia Walawi na makuhani ni watu ambao walikuwa wanaswali. Hizi ibada mnazoziona wanazofanya hawa watoto wa mama mdogo, Mlawi alikuwa anazifanya kuliko yeye. Alikuwa anaimba jina la Bwana, na Mungu alikuwa na majina kama si 66 basi 96 ambayo alikuwa anayaimba kila siku. Jehova, Adonai, El Shaddai, Shama, mpaka 96. Wewe unajua majina mangapi ya Mungu? Na anayaimba. Ukisikia Mlawi na kuhani, sisi leo tunavaa tai. Yeye alikuwa havai tai, alikuwa anavaa ubao ulioandikwa amri 10. Akitembea akakutana na mwanamke, ya saba inasemaje? Usizini. Haya, sawa sawa, usizini. Mwanamke akiwa anatokeza huko anasema, nimeweka agano na macho yangu sitaangalia mwanamke. Anageuka huko. Unamsalimia Pastor Biene, yaani mimi ningekuwa kuhani. Kuhani Biene, naam, kamwene kamwene kamwene. Unaelekea wapi? Gangilonga. Haya, safari njema. Akishaondoka ndio sasa, asante Yesu. Kumbe pale, haya, safari njema. Haikuwa wokovu. Ngoja niwaambie, aliyeokoka yuko hivi, haogopi kutazama majaribu, maana kinga ya majaribu iko moyoni mwake.
Amina.
Na hilo niambie kwamba umeokoka ni pale ambapo utasimama katikati ya Babeli na ukabaki kuwa mtakatifu.
Amina.
Usinidanganye eti unajua pastor, mimi hapa nilipo ni mvulana ambaye ni mwanamume mwenye miaka 35, lakini pastor, huwezi kuamini sijalala na mwanamke. Yaani mimi ni mtakatifu. Kumbe huwa wanakukataa. Ili tuelewe wewe ni mtakatifu, wakutongoze wao wenyewe, halafu ambie Bwana akutie nguvu. Hii ni dhambi.
Wewe ni mtakatifu. Lakini umewakomalia wanakuambia, James tuache. Alafu mimi ni mtakatifu, hakuna, acha mkwala. Mtakatifu ni kama Yusufu, uso kwa uso na pisikali ya boss. Na anamwambia ukilala na mimi mara moja, sio mara mbili, mara moja, umepanda cheo, umekuwa tajiri, kama ni gari na kununulia. Unaona hata unavyoniangalia kwa hamu, unasema Bwana nipe mlima huu. Na shetani alivyo ajabu, wanaotamani, ngoja niwaambie ili mnielewe hili, wale mlioingia kwenye dhambi ya zinaa mtanielewa vizuri. Siku ya kwanza unaweza kutafutwa kabisa, tena nakwambia nimekuelewa sana, yani wewe ukinikubalia nitapata amani na ugonjwa nilionao utapona, yani wewe ndiye dawa ya moyo wangu. Jichanganye umkubali, na namba yako watablock, hawatakuelewa tena. Nimefanya counseling na mabinti ambao machozi yako machoni pao, waliahidiwa na maprofesa. Ameingia mwaka wa kwanza chuoni, anaambiwa ukinikubali mimi utafaulu mitihani yote na wewe utakuwa ni mtu mkubwa hapa. Yule binti akakubali na ametolewa out, amekula chips na soda ya baridi. Tangu alipokubali akalala naye, anaambia tena usinifatefate kuniharibia cheo changu. Unanielewa? Kwa shepu gani mpaka utembee na profesa? Kwanza sijui shetani alinikabaje tu. Yaani wewe kaone kalivyo kama kifutu, tena pita hivi. Matusi. Niambie kitu ndugu zangu, neema ya wokovu ni pale unaposimama kuishinda dhambi iliyojileta uso kwa uso. Mimi kuna wakati huwa ninawaadmire sana hawa watu wenye high profile, hawa matajiri sana, hawa wenye vyeo vikubwa. Kuna wakati mimi huwa ninatenga muda sana kuwaombea. Unajua ni kwa nini? Unielewe vibaya, sijafanya biasness, nina maana nzuri tu. Ukiona wewe mwimbaji, waimbaji wa Lumwago, ukiona mwimbaji ambaye huna kazi inayoeleweka sana, upo tu, unaweza kujisikia kuacha zoezi la kwaya, hauendi kabisa. Baadaye anakuuliza, Mama Vanessa, mbona hujaja kwenye zoezi? Nijisikia tu hivyo, shughuli ilinibana. Tukikufuatia shughuli, ulikuwa unakatakata kabeji ili baadaye upeleke sokoni. Ikiwa wewe mwenye shughuli ya kabeji moja unaweza kuacha zoezi, kuna mwenzako ana miradi ambayo inaingiza mamilioni, kuifunga kwa saa moja amepoteza mamilioni. Anakuja kwenye zoezi, amejitoa kafara kiasi gani? Si mnaona hata kwenye makambi haya unaweza ukakuta wenye biashara kubwa wamefunga. Tafuta wenzangu wenye cherehani moja ya butterfly, wako busy wanamalizia kuziba viraka vya nguo za wateja. Namba mbili ni wale wenye vyeo vikubwa. Mimi huwa ninajipima, mtu ni mteule wa Mheshimiwa Rais, anakwenda kukaa vikao na waheshimiwa, anaambiwa hivi, kwenye kikao chetu cha leo, breakfast ya leo itakuwa na kitimoto roast, itakuwa na maini na bia tatu tatu, ndio breakfast ya leo. Kila mmoja ale kwa kadiri anavyojua. Halafu kuna msabato mmoja mshiriki anachukua maji ya 500 tu na anakaa pembeni. Huyo mtu ametoa uhai wake, usimchukulie kawaida. Baadaye unaambiwa lunch ya leo, kikao chetu kilikuwa hapa Dar es Salaam, lakini ikifika saa 5:30 kuna ndege inakuja, itatupeleka Nairobi. Saa 7 tutapata lunch katika ile hoteli ya Morena iliyoko Nairobi. Kwa hiyo jiandaeni, na kila chumba kina mhudumu. Ngoja niwaambie, hii dunia ina vitu. Mkiona watu wamesimama, waombeeni. Kuna vyumba ambavyo ukifika umelipia chumba, lakini unakuta na mtu yuko humo. Unasema anafanya usafi, kaa hapo hapo kwamba anafanya usafi. Umewekewa mtu, na mtu sio ka mtu, ni mtu. Ukimwangalia unasema alidondoka, aliumbwa, alifanywa nini, yuko pale. Unaambia waheshimiwa wote, Ninajua mtakuwa mmechoka sana. Ndege yetu sasa inaenda kutua. Kila mheshimiwa angalie kwenye skrini ya ndege, itamuonyesha chumba chake ni namba ngapi, na kila chumba kina mhudumu atakayewafanyia masaji. Muwe na mapumziko mema. Halafu kuna mshirika anamwambia dada, dada, samahani, mimi sihitaji masaji, nataka chumba tu. Baba, unanielewa? Lakini unachokisema inahitaji kafara. Kama wewe zinaa unaisotea mpaka unapokelea simu chooni, alo alo, niko karibu na nyumbani, usiongee sana. Wenzako zinaa zimetengwa, ziko hapo, ni za kuokota, wamezikimbia. Neema ya wokovu. Sasa hebu soma haya mafungu machache alafu tufunge. Hata hivyo hatuna muda wa kukaa sana. Leo ni Jumatano, eh? Sawa. Rudi kwenye kitabu cha Ruthu 1. Ruthu 1. Ruthu 1. Sasa leo nitasoma fungu la 3 na la 4. No. Nitasoma fungu la 4 na la 5 kwa sababu ya muda. Ruthu 1 fungu la 4 na la 5, alafu nitakwambia maneno machache alafu tufunge. Waliofika waseme amina. Sikiliza, Biblia inasema hivi: nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Mnaona kale ka neno kale ka alama ambako Pastor Mbipi alituambia ni ka semicolon. Kako hapo. Nao wakaoa wanawake wa Moabu, wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili. Hilo ni fungu la 5. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Hebu funika Biblia yako kidogo. Unapopitia maumivu, amini kuna wenzako waliumia zaidi ya hapo. Nilikuwa naambia wale wajane na wagane kwenye darasa, nikamwambia hivi, mnapoonana wajane, mnatofautiana. Kuna mjane aliyefiwa mume mmoja, kuna mjane aliyefiwa waume wawili kama Tamari. Ameolewa na Eri, Eri akafa, akaolewa na Onani, Onani akafa. Na bado kuna mjane aliyefiwa akaachiwa watoto, lakini kuna mjane aliyefiwa hata watoto hana. Na kuna mjane aliyefiwa akaachwa na mali, na kuna mjane aliyefiwa akanyang'anywa na mali zote. Nikawapa hii story ambayo naomba pia nishare nanyi. Nimeishuhudia na nimeishiriki nikiwa mchungaji. Binti ambaye amefiwa na mume wake, mume ni dereva serikalini, mwenye pesa nyingi, wamemwekezea pesa huko NSSF zimejaa. Alipokufa, kumbe mwanamume ameishi na mke wake na wana watoto 6, hawajafunga ndoa, hawana cheti cha ndoa. Na wakumbusha wanabondeni, mama, ukiona huko kwenye ndoa na huna cheti cha ndoa, wewe ni binti wa kazi mwenye moyo mzuri anayehudumia bila kulipa. Songa mbele mbinguni, una kiti chako. Ila haki za duniani. Yule dereva amepata ajali akafa. Yule mwanamke akatafuta mwanasheria akamwambia, bwana, sasa nataka nikadai stahiki zangu. Wamejenga nyumba nzuri. Nawaambia habari ya dada ninayemfahamu kwa macho. Nyumba nzuri wamejenga. Wameenda wanafika kwa watu wa NSSF, wanaambia, wewe ni nani? Anasema mimi ndiye mke wa marehemu. Anasema, oh, pole. Lakini kuna mwingine amekuja hapa wiki kadhaa zilizopita, yeye ndiye alisema ni mke wa marehemu na tumempa milioni 32 kutoka NSSF. Na hata watu wa benki wamempa milioni 16. Yeye ndiye mke wa marehemu. Na tumeambiwa kuna mpangaji yumo kwenye nyumba anatakiwa kuhama, sijui ndo wewe, anatakiwa aache nyumba. Dada anasema hapana, mtakuwa mlichanganya, mimi ndiye mke wake. Anaulizwa una kithibitisho gani? Tumezaa tuna watoto 6. Akamwambia no, tunataka document. Hatukuwa tumefunga ndoa, lakini hata majirani wanajua. Eti mwanasheria. Mahakamani hatusemagi eti mwanasheria, Tunataka vithibitisho, document. Na siku hizi Wasabato kuna kashetani kameingia kakupuuzia hizo documents za ndoa, na mpaka waimbaji wengine wameingiliwa na mapepo, wametunga nyimbo. Nikasikia kwaya moja inaimba wimbo mpaka nikasema aliyetunga huu wimbo Mungu amsaidie. Eti anasema cheti cha ndoa kimetoka wapi kama sio mpango wa ibilisi kuingia kanisani? Nani?